Mayele nitatungua kama kwenye ngao. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amewachimba mkwara mabeki wa Simba kwa kuwaambia kuwa amejipanga vizuri kuhakikisha anaendeleza rekodi ya ushindi walioupata dhidi ya Simba katika ngao ya jamii. Mayele ametoa kauli hiyo kuelekea katika mchezo huo unaotarajia kupigwa kesho Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mayele licha ya kuifunga Simba mara mbili katika mechi za ngao ya jamii, ambapo msimu uliopita alifunga bao moja kabla ya msimu huo kufunga mabao mawili aliyofunga kwenye ngao ya jamii, ambapo kwenye ligi hajafanikiwa kuifunga timu hiyo. Akizungumza na Champion, Mayele alisema kuwa anatambua ugumu na ukubwa wa mchezo huo, lakini mipango yake ni kuhakikisha anashirikiana na kuendeleza rekodi ya matokeo ya ushindi dhidi ya timu hiyo kama ilivyotokea kwenye ngao ya jamii. Na nukuu hapa alichokizungumza: haitokuwa mchezo rahisi kwetu kwa sababu ya wao watakuwa wamejiandaa, lakini kitu cha kwanza upande wetu ni kuwapa heshima, maana ili kuweza kuweka ubora wa mchezo wenyewe, na ukiangalia wamekuwa na matokeo mazuri kimataifa kuliko upande wetu, hivyo lazima tuwape heshima. Lakini malengo yetu ni kuweza kushinda kama ilivyokuwa kwenye ngao ya jamii. Tutapambana na kuhakikisha tunapata matokeo kufikia malengo yetu kwenye ligi. Simba tunawajua vizuri, lakini matarajio makubwa yaliyopo mbele yetu ni kupata matokeo, alisema Fiston Mayele. Kwa taarifa zaidi za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kukomenti. Phiri, Yanga hatuachi. Mshambuliaji wa Simba Moses Phiri amekiri ugumu wa kupata matokeo katika Kariakoo Derby, lakini ni lazima wapate ushindi utakaowabakisha kileleni katika msimamo wa ligi kuu bara. Striker huyo ambaye ni kinara wa mabao wa Simba, Jumapili kwa mara ya kwanza atacheza dabi yake ya kwanza mbele ya Yanga, mechi ambayo itapigwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, Phiri alisema kuwa hakuna dabi nyepesi, lakini kwake kwa kushirikiana na wachezaji wenzake watahakikisha wanashinda mchezo huo kwa malengo mawili. Phiri alilitaja lengo lake la kwanza ni kuendeleza furaha ya mashabiki wao baada ya kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Alilitaja lengo la pili ni kuendelea kubakia kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kwani wakifungwa wataondolewa na Yanga ambao watakaa hapo. Na nukuu hapa alichokizungumza: siku zote hakuna dabi nyepesi, na waheshimu wapinzani wetu Yanga, lakini kikubwa tutaingia katika mchezo huo kwa lengo la kupata ushindi. Wao wataingia uwanjani kupata ushindi kama ilivyokuwa kwa upande wetu sisi Simba. Ninaamini malengo yetu yatakamilika ya kupata ushindi. Tunahitaji kuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi kuelekea mchezo huu mkubwa ambao ni muhimu tushinde ili furaha ya mashabiki iendelee baada ya kufuzu makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, alisema Moses Phiri. Wakati huo huo, Simba mbebesha mabomu Phiri. Uongozi wa Simba umesema kuwa utaridhishwa na kufurahishwa na kiwango cha mshambuliaji wao Mzambia Moses Phiri kama atatimiza ahadi yake ya kuwafunga watani wao wa jadi Yanga. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza ya dabi ya Kariakoo ambao utapigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ni muhimu kwa kila timu. Yanga inataka kurejesha imani ya mashabiki wao baada ya kuondolewa katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Simba ikitaka kulipa kisasi cha kufungwa mara mbili katika ngao ya jamii. Akizungumza na Champion, meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa mshambuliaji huyo ameahidi kupiga saluti mara baada ya kuwafunga watani wao Yanga katika mchezo huo, kwa kuwa mechi ya kwanza ya ngao ya jamii hakuwa sehemu ya mchezo. Na nukuu hapa alichokizungumza: Phiri hakuwa sehemu ya wachezaji waliocheza mchezo uliopita wa dabi ambao ulikuwa ngao ya jamii uliomalizika kwa Yanga kushinda mabao 2-1.
Lakini katika dabi hii atakuwepo na ameahidi kupiga saluti mara baada ya kuwafunga Yanga katika mchezo huo ambao wa muhimu kwetu, na moja ni kuendelea kukaa kileleni na pili kuendelea na shangwe za furaha baada ya kufuzu makundi kimataifa. Nafahamu haitakuwa rahisi, lakini na imani atapambana na kufanikisha kufunga katika mchezo huo baada ya kuwakosa Yanga katika ngao ya jamii, alisema Ahmed Ally. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele hapo ili uweze kupata taarifa mara tu zinapotoka.